Kwa majina naitwa Seifu Hamisi Saidi Gulamali. Ni mbunge wa jimbo la Manonga, wilaya ya Igunga, mkoa wa Tabora. Mechi ya Azam na Yanga ilikuwa mechi ngumu, na tuwapongeze tu Azam kwa ushindi ambao wameupata. Wanasema sio kila siku ni Jumapili, na sisi tunaweza kusema tunajipanga kwa mechi zijazo. La mechi Azam limeshapita. Sasa hivi focus yetu sisi kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa kwa ligi kuu, lakini pia tunaendeleza moto wetu katika mashindano ya kimataifa ambayo tunaendelea kujiandaa kwa ajili ya kupambana kufikia level ambayo tunahitaji. Nimeuliza kwamba Gulamali Cup mafanikio yake. Kwanza moja ya mafanikio makubwa kabisa ya Gulamali Cup inawakutanisha vijana wa jimbo zima la Manonga, wanaweza kufahamiana na kama ambavyo unafahamu jimbo la Manonga lina jumla ya vitongoji 446, vijiji 63 na kata 19, na jumla lina watu 300,000. Na tumekuwa na mashindano ya Gulamali kuanzia ngazi ya vitongoji. Vitongoji 446, kwa maana kila kitongoji timu moja zimeshindana katika maeneo mbalimbali. Kutoka vitongoji 446 tukaweza kupata mabingwa wa vijiji 63. Mabingwa hawa wa vijiji 63, maana yake kila bingwa mmoja alikuwa akipata seti moja ya jezi na mipira miwili, kwa hiyo mara 63. Kwa hiyo jumla ya timu 63 zilipatikana kuwa mabingwa na wakapewa zawadi. Lakini katika mabingwa hawa tukawa tunatafuta mabingwa wengine, wanashindana sasa vijiji kwa vijiji kutafuta bingwa wa kata kwa kata 19. Kwa hiyo vijiji 63 vilishindana na zikabakiwa na mabingwa 19 ndani ya jimbo la Manonga, ambazo na zenyewe zimekwenda na hatimaye tukapata bingwa mmoja. Kwa hiyo mashindano haya yamekuwa yakienda hatua kwa hatua, na jumla ya vijana ambao wameshiriki kucheza na kuupiga mpira ni vijana karibu zaidi ya 12,000 vijana ambao wameshiriki moja kwa moja kucheza, nje ya wapenzi watazamaji ambao wamekwenda kwenye viwanja kutazama ama kuhudhuria katika vile viwanja ambavyo mechi zilizokuwa zikichezwa. Na unaweza ukaona mwamko ulikuwa ni mkubwa sana tofauti na miaka ya nyuma katika Gulamali Cup ya mwaka huu. Na tumeweza kugawa vifaa vya michezo kwa shule pia za msingi na sekondari. Jumla ya mipira karibu 300 tumeweza kugawa vijiji vyote pamoja na sekondari zote na shule zote za msingi. Tumeweza kugawa vifaa vya michezo kwa maana ya jezi kwa timu zote za vijiji vyote 63 na sekondari 23, na jumla unapata jumla ya timu 86 zipata jezi. Na ukija wakapiga hesabu zawadi kwenye kila kata, ambako kwa kata 19 100,000 mara 19 inakuwa 1,900,000. Lakini pia ukijumuisha mabingwa wa Jimbo Cup ambako bingwa aliondoka na kitita cha shilingi milioni 3 na mshindi wa pili milioni 2 na mshindi wa tatu milioni 1. Na kwenye upande wa sekondari tulikuwa na ligi pia ya Gulamali Cup kwa upande wa sekondari ambako bingwa wa football na netball, kila bingwa tulikuwa tukimpa milioni 1.5 kwa football na netball. Lakini pia tumefanya hivyo kwa mshindi wa pili milioni 1 kwa football na netball na 500,000 kwa mshindi wa tatu. Jumla ya gharama na vifaa na kila kitu ni zaidi ya milioni 70. Mashindano haya yameweza kuchukua fedha hizi zote kuanzia marefari, na kama ambavyo unaweza kuona fainali imechezeshwa na marefari wa ngazi ya ligi kuu. Na mashindano yalikuwa ya kiwango bora kabisa ambayo haikuwahi kutokea. Nipende kutumia tu fursa hii kwanza, vijana wameweza tofauti na mchezo, kupitia michezo tuna maintain, tunaibua vipaji.
Lakini tunaviendeleza vipaji, sababu kipaji bila kukifanyia practice, yani bila kukifanyia mazoezi, bila kukifanyia kucheza, kinakufa au kinapotea. Kwa hiyo kupitia mashindano haya tuna maintain, tunakiendeleza kile kipaji cha mchezaji, lakini pia tunatengeneza afya zao, tunapunguza idadi ya vijana wengi ambao wangeweza kuingia kwenye matendo ovu, usherati, uvuta bangi, unywaji wa pombe kali na mambo mengineyo. Lakini pia tuna ni uchumi katika hizi timu. Kuna wachezaji wamesajiliwa, walikuwa wakilipwa pesa kwa mechi na nini, lakini pia kama ambavyo unaweza kuona kuna baadhi ya wachezaji wametoka, wako kwenye timu mbalimbali katika timu zinazoshiriki ligi kuu, ikiwemo Singida, Dodoma Jiji, ikiwemo Tabora United, Kagera. Ni baadhi ya timu ambazo baadhi ya wachezaji wametoka katika ligi ya GULAMALI Cup. Na tumeona pia GULAMALI Cup zimeweza kukusanya wachezaji kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania kuja kucheza katika ligi hiyo. Tumeona wachezaji kutoka Shinyanga, Mwanza, Arusha, Dar es Salaam, kwa sababu kila timu ilikuwa na access ya kusajili wachezaji wasiozidi watano. Kwa hiyo waliimarisha vikosi vyao kwa kusajili wachezaji kutoka nje ya eneo la jimbo. Kwa hiyo tulichukua wachezaji kutoka Tabora, nimeona wachezaji kutoka Uyui kule Galula, Nans, Konge, Urambo na Nzega. Kwa hiyo ni mashindano ambayo kwa hakika yamekusanya vijana wengi sana wa Kitanzania ambao walishiriki kuja kucheza katika ligi ya GULAMALI Cup ndani ya jimbo letu la Manonga.